Ya Kristo tunakuinua, tunakupa heshima, tunakupa utukufu, Bwana wa mbinguni, Jehova Elishadai, Mungu wa mianga mikubwa, Baba wa milele, tunakupa heshima, tunakupa utukufu, tunakupa sifa asubuhi ya leo. Tunainua jina lako lililo juu kuliko majina yote. Tunainua jina ambapo inastahili kupewa heshima pia kutukuzwa kwa sababu uko hai. Falme, tunaposemezana neno, maana wetu na Mungu wetu kuhusu jinsi utendao kazi, Baba wetu wa mbinguni, wacha ukatusaidia ili maadui wale waliyesema kwamba tumeanguka na tutainuka tena washangae wakiona kwamba bado kuna Mungu. Wakati mwingine ni kwa ajili ya utukufu wako asubuhi ya leo, kwa ajili ya utukufu wako asubuhi ya leo Baba, tunakupa heshima. Yesu, tunakuinua, tunakupa sifa zote, tunakutukuza uliye juu ya yote, ndani ya yote, utendaye yote. Mfalme wa rehema, ukaturehemu, ukatusaidia. Soma neno lako, tupe ufahamu wa kuelewa ndani ya mioyo zetu na kutafakari na kuelewa kwa ajili ya utukufu wako. Heshima zote na utukufu zikurudie mahali uketie. Sisi tukosekane, wewe uonekane. Kwa jina la Yesu tuomba na kuamini. Nataka tusome ambao ni kitabu ambao ni cha Danieli. Kitabu ambao ni cha Danieli mlango wa 9 mstari wake ni verse namba 3 mpaka verse namba 4. Biblia inasema hivi: kwa hivyo wakamgeukia Bwana na kumsihi katika maombi na dua, katika kufunga, kuvaa nguo ya gunia na kujipaka majivu. Wakamuomba Bwana Mungu wangu na kutubu, e Bwana Mungu mkuu, Mungu mkuu, na unayetisha, unashika agano lake na upendo kwao wanaokupenda na kutii maagizo yake. Maandiko inasema vizuri. Siku moja Danieli, Shadraka, Meshaki na Abednego wakawa wanataka kulilia Mungu na kumuomba kwa sababu ya mambo, kwa sababu ya kufunga ama kutoa dua ama sala zao katika maombi. Lakini walipokuwa wakiomba, wakaona ya kwamba hii maombi wanayeomba ni maombi ambao itahitaji hao wenyewe mpaka watoe mavazi zao zile ambapo wanafaa. Yaani watoe mavazi zile wamevaa. Kama wamevaa suti, hiyo suti waiweke kando, na kama wamevaa mavazi ambapo ni ya dhamana waweze kuiondoa, waweze kuiweka kando, ili sasa wavae gunia. Unajua kuna kitu nataka nikuweke mwaka huu wa 2022 kwamba wewe atakana kwamba umeomba, atakana kwamba unasema unatoa jasho, atumefanya kazi mingi, haujafika kiango papo ni ya kusema nitavaa gunia. Haujafika kiango papo ya kusema sasa nitaweza kujipaka jifu. Unajua kuna wale watu ambapo waliyegharimia neno hili mpaka wakakosa kuvaa mavazi, wakavaa magunia kwa ajili yako, wakapiga magoti, wakavaa gunia ili waweze kulilia Mungu, ili neno iweze kufikia, wakaweza kuendelea na kujitolea na kuomba na kuita Mungu ili waweze kufanikiwa. Maandiko inasema vizuri, hao wakaona ni vizuri waweze kutoa dua na sala. Unajua dua na sala ni kusema wakajitolea na wakatoa dua zao na mawazo zao na sala zao. Baada ya hapo wakaona hata kana kwamba tumetoa dua bado haijatosha, bado haijatosha. Na kwa sababu haijatosha, wakaona sasa kwa sababu haijatosha, itabidi sasa wafanye nafasi ambayo sasa ni ya kuweza kutoa tena mavazi. Tena wakatoa mavazi. Baada ya kutoa mavazi tena wakaona kwa sababu wametoa mavazi, sasa itabidi wavae gunia. Hebu jiulize swali, wewe unayenisikiza, kwamba wewe waweza toa hiyo nafasi, hiyo mawazo zako yaweza fika mahali uone ya kwamba ustahili kuomba na hizo nguo, uone ya kwamba ustahili kuomba na gunia. Hiyo nguo ambapo unajua ukiona mtu amekuja kanisa anakuwa ile nguo amevaa sasa ndio smart zaidi, ama watu wanajua kwamba kuenda kwa Mungu ni wawe smart.
Mtu anataka ashuke nywele, mtu anataka apige suti pasi, mtu anataka apige nguo pasi. Lakini hawa waliona mawazo, badala ya mawazo yao ingie wapige nguo pasi, iliingia ni kutoa. Tuelewane? That's opposite. Hawa mawazo ingia ni kuweka magonia. Ni opposite. Wewe jana ningekuuliza ungesema wewe ni kupiga nguo pasi na kutafuta viatu na kupiga rangi na kutafuta ile nguo mzuri na kupaguza ili ukuje kanisa. Lakini hawa sasa, hawa hawakufanya hivyo. Hawa waliamua sasa si nguo, sasa si kuvaa, sasa ni kubadilisha. Sasa sisi tutavaa gunia. Na watoe dua na wafae magunia. Mawazo kama hiyo kutoka siku ile uliokoka ijaingia ndani yako, sababu kuna sacrifice ingine, kuna sacrifice ingine ndio uende kiango ingine, inataka ujitoe ili uweze kuenda hiyo level nyingine, ili madhabahu iweze kukuacha, ili maspiriti iweze kukuacha. Lazima na wewe mawazo yako itani ianze mawazo ingine, si kukaa mahali pamoja. Umekaa miaka yote ukifikiria kupiga nguo fasi, hujaifikiria kuvaa gunia, hujaifikiria kwenda prayer center. Uchukue hatua tena, seme sitaombea hapa. Uchukue hatua tena, seme sitarukia mwaka ndani ya nyumba. Uchukue hatua tena, seme hii mwaka nitarukia ndani ya hekalu. Umeishi ukirukia kwa nyumba. Nataka nikuoneshe sheria nyingine ama maisha ingine ambapo watu wanaishi. Sitarukia mwaka kwa nyumba, nitarukia mwaka ndani ya hekalu. Sitaruka mwaka nikiwa na kula, nitaruka mwaka nikiwa nime... Nani amejairuka mwaka akiwa fasting? Hakuna. Hiyo ndio mambo ambayo tunaambiwa kama kuvaa gunia. Wewe sasa kuruka mwaka, nani aweza kataa kukula tarehe 25 ndio mnapenda kukula? Nani atakataa kukula hiyo siku aone nyama zikipita na akose kuweka mdomo? Yaani uwe tofauti na wale watu wengine, uwe tofauti na sista zako. Vile unataka kuwa unique within the family, uwe unique, uwe unique hata maneno yako. Vile unataka ukombolewe, maisha yako yabadilike. Vile unataka ndoa nzuri, vile unataka ndoa ya amani, vile unataka ndoa ya furaha, lazima wewe na wewe ufanye mambo tofauti, ufae magonia, utoe dua na sala ziliye mzuri, ili ukapendeza Kristo Yesu ambapo ako hai. Bwana asifiwe. Hiyo lazima, sababu wewe unataka tu uwe kwamba ni mtu wa kipekee, basi wewe hutaki kufanya mambo ya kipekee ili upige magoti yako uweze kutoa dua iliyo hai, uweze kuambia Bwana, ninakuhitaji. Mawazo yako jana yalifikiria kuoga, asubuhi ulipoamka ulifikiria kuoga, ukatengeneza nywele, ukaenda kwa kioo, ukaweza kujiangalia, mwingine akatengeneza tai, mwingine akatengeneza kiatu ya kucheji, akaanza kufikiria. Lakini hawa watumishi wa Mungu ambao ni wakina Danieli, hawa hawakufikiria hivyo. Hawa walifikiria badala ya kuwa na uso mzuri ni kujipaka jivu meke muhu. Lakini wewe unafikiria kujipaka mafuta, wewe ulijipaka mafuta, lakini hawa mafuta yao ilikuwa jivu, mafuta yao si hawakujipaka mafuta. Hawa walibadilika na wanalala hapo. Hao badala wapige nguo pasi, sasa ni kusema hatutaki nguo, tunataka gunia. Sasa kuna mtu ambapo badala ajiandae vile ataruka mwaka akiwa ndani ya kanisani, anajiandaa vile ataruka mwaka akiwa kwa mama yake, anajiandaa vile ataruka mwaka akiwa kwa mama yake, lakini ajiandai vile ataruka mwaka akiwa ndani ya Kristo na kujitoa katika mawazo na kujitoa katika nia. Sasa ameanza kupanga. Kuna mtu kabla turuke mwaka, hii siku zimebaki, aweza kuwa ametumia shilingi 100,000, 100,000 kwa raha zake, lakini hawezi tafuta nafasi ndani ya moyo wake hata akaenda kurukia mwaka ndani ya hekalu la Kristo. Lakini kuanzia leo raundi ile ataenda aikuletea budget, atakwambia 100,000 sina. Na lakini atakuja kukumbuka Mungu wakati ule ako na shida, but wakati ule alikuwa nacho hakukumbuka Mungu. Ni vizuri kumbuka Mungu wakati uko nacho. Wacha kufuga kwa sababu huna chakula. Fuga hata wakati una chakula. Wacha kufuga wakati unasikia kwamba chakula kiko karibu kwa nyumba kuisha. Unajua bachelor wanafugaga wakati wanaona unga iko karibu kuisha. Si kufuga hiyo, hiyo ndio kugoma.
Sababu unga iko karibu kuisha, ndio anasema sasa ni kufuga anafuga. Si kufuga anafuga, hiyo ni unga anaona iko karibu kuisha. Fuga wakati unga iko mingi, fuga wakati uko na chakula, fuga wakati unaziona na useme sitazikula na sitazikunywa. Uone Kristo naye akikutendea mambo ambapo huwezi weza kuistahimili. Wacha tuombe. Baba, ni asante kwa neno lako na kutupa neno lako na kutusaidia. Mfalme wa rehema, tusaidie kutoa dua na sala zitakaye kupa utukufu, zitakaye kuinua, zitakaye kupa sifa na kibali ndani yako e mfalme. Mfalme wa rehema, nawe ukainuliwa, ukapewa heshima na utukufu wote kwa kurudia mahali uketie. Saidie kutoaga dua na sala takapokupa heshima, takapokubalika mbele za mbingu na mbele za ardhi, takapotoka kunyenyekea tena kukufuata tena ukaa karibu na wewe, sababu umetosha. Nayo kila ngome na kila aga papo ni ya ufifu ya kuzuia tutoe kile kinaye tukupa utukufu. Baba ukatusaidia. Mfalme wa rehema, ni asante maana wa mbinguni sababu ya neno lako. Yote atakapoisikiza akiwa mbali akiwa karibu, mpe ufahamu na umwezeshe kwamba kutoa dua na sala itakayokupa heshima na utukufu, sababu uko hai. Pokea heshima na utukufu kwa jina la Yesu aliye tena aliye Mwokozi, tuomba na kuamini. Amen. Jehova sema watoshe na walinde. Thank you.